Kauli. Kauli yako, matendo yako yanamaanisha hauna jema, na ndo maana majanga kwako hayakuishi kila muda. Kauli yako, matendo yako yanamaanisha hauna jema, na ndo maana majanga kwako hayakuishi kila muda. Unazalau wazee wewe, unazalau asili yako, unavyojikweza unajona nunda, huo mdomo utaponza kichwa. Ulala, ulala, umefika mjini na jiji utaliona chungu. Ulala, ulala, umependa mwenyewe mambo ya kizungu. Ulala, ulala, umefika mjini na jiji utaliona chungu. Ulala, ulala, umependa mwenyewe mambo ya kizungu. Badilika ujue unakokwenda, unakotoka na kipi unachotenda.
Unanyongwa?
Ndiyo, nanyonga.
Hebu fikiria angekuwa ni wewe ukanikuta mimi namchungulia mkeo, ungejisikiaje?
Yaani mteja anapokupa noti, jaribu kuwa unazikata kwa pembeni. Sawa?
Wewe vipi? Eh? Mbona unagonga gonga kwa force? Tunaharibiana starehe. Wow. Na hili swala lazima nimwambie mwenye nyumba.
Na nashindwa kuelewa kwa nini ndoto zinaniandama kiasi hiki.
Waliokuwa wananinyonga hata mimi siwafahamu na sijawahi kuonana nao.
Samani bwana mkubwa, mimi sikujua kama mkeo ndo anaoga. Nilijua yumo meni mwenzangu, ili sasa nimwambie aniangalizie saa, maana jana usiku wakati naoga nilisahau saa yangu.
Ila jitahidi kuwa makini sana. Yaani mteja anapokupa noti, jaribu kuwa unazikata kwa pembeni. Sawa? Alafu sasa usimwamini kila mtu kuwa anayekuja kukuomba chenji unampa, maana wengine sio waaminifu. Hapa tupo mjini, rafiki yangu, usimwamini kila mtu. Yaani utashangaa jasho lako wanafaidika watu wengine. Jitahidi kuwa makini sana.
Sawa.
Uchukue sasa huo mzigo ulete huku.
Taweka tu.
Nyika, naona hii tiatia huruma hii itakuja niponze. Hizo ndoto zako zimekuwa too much. Tunakosa usingizi kwa sababu ya mindoto yako ya ajabu. Kila siku usiku ni kushtuana. Nimekwambia twende kwa mganga akuangalie tatizo ulilonalo, unakataa. Sasa nimechoka. Yaani sikufichi wala nini, mimi nimechoka. Alafu na hii mikelele unaonipigaga usiku humu, hii mikelele unaonipigaga usiku humu ndani, kesho naenda kumuita mchungaji aje. Ila ikishindikana kwa mchungaji, uchague mawili: urudi kijijini au utafute chumba chako na wewe ukapange kwenye chumba chako. Nimechoka jamani, kila siku mindoto, kila siku mindoto. Biashara gani he?
Yaani nakosa amani, alafu yaani nyumba ni ya kwangu, alafu nakosa amani eti kwa sababu ya mgeni. Kiukweli uvumilivu umenishinda. Sikufichi ndugu yangu, uvumilivu umenishinda. Yaani ili swala likae akilini. Yaani kesho kabisa ikishindikana kwa mchungaji, mimi kesho asubuhi naenda kumuita mchungaji. Ikishindikana uchague, yani uchague hivyo vitu viwili, uondoke au utafute chumba chako wewe mwenyewe. Kaa tunasumbuana nini bwana? Yaani nakaa kwangu lakini nakuwa kama vile sina amani. Biashara gani? Eh?
Odi. Wekari.
Nani huyo tena watu mmejilalia?
Hebu toka nje. Habari?
Salama, salama dada mwenye nyumba. Za kwako?
Nzuri. Afadhali nimekukuta.
Karibu tupo. Karibu.
Ah, asante asante asante. Nani sasa siingii ndani maana joto sana. Kwa naomba tupate nafasi tukae tuzungumze.
Sasa kama kuhusu kodi si nimelipa, bili ya maji sidaiwi.
Sio masuala ya kodi, naomba nielewe. Naomba tupate nafasi pale tukae tuzungumze.
Hayo ni mengineyo.
Sasa Kari, nimekuja hapa kwa sababu nimepata malalamiko kutoka kwa wapangaji wenzio.
Naam.
Si unaelewa? Wanalalamika kuwa wewe unawachungulia wake zao wanapoingia kuoga. Eh? Na tena si mmoja wala wawili. Na inavyoonekana hii ni tabia yako.
Ya Kaisari mwachie Kaisari. Yaani mimi tena ni wachungulie wapangaji? Madam, yaani mimi kwa jinsi ninavyoishi na wapangaji hapa nyumbani, sikutegemea kama unaweza kaleta taarifa kama hizo kwako. Labda tu nikwambie, mimi sina hiyo tabia na wala sijawahi kumchungulia mtu yoyote akiwa naoga. Ila kuna watu wanachuki na mimi. Na hisi ndo wanajaribu kunipakazia maneno mabaya kwako ili sasa mimi nionekane na tabia mbaya. Umeona?
Kwa hiyo unataka kuniambia wapangaji wote hapa wanakuchukia wewe tu? Eti una nini labda? Eh?
Ndo inavyoonekana sasa, kama mtu anajaribu kuniongelea vibaya kwako, hizo si ni chuki tayari.
Kari, mtu kweli huwa anachukiwa, lakini hawezi kuchukiwa na watu wote. Eh? Hebu angalia, wapangaji wenzako wote hapa wameoa. Kasoro wewe. Eh? Sasa naomba nisikize kwa makini Kari.
Ndio.
Na kupatia machaguo haya Naomba kodi yako ikiisha hapa, naomba uhame.
Mawili.
La sivyo, ili uendelee kubaki hapa.
Eh? Maana sitaki tena kupangisha mabachela hapa.
Sasa madam, shida ipo kwenye kuoa hapa. Sasa hapo ndo kuna shida. Ila kama kuna kiasi kidogo nataka kuchangia na wewe, basi sawa.
Ah. Mimi naongea vitu vingine, unaongea vitu vingine, si ndio? Eh? Mimi naondoka hapa. Ila naomba majibu yangu kabla ya kodi yako haijaisha. Kuhama au kuoa. Sitaki mambo mengine. Nadhani tumeshaelewana.
Hapo tumeelewana. Ila madam, nataka nikwambie kitu. Unajua chuki hujengwa na wivu. Mimi hapa kwa jinsi tu unavyoishi hapa watu wananionea wivu. Umeona? Kwa sababu unakuta nakula vizuri, umeona? Yaani sijawahi kupungukiwa na kitu. Kodi nalipa kwa wakati, umeme nalipa.
Ah. Sasa naondoka.
Ndio.
Sawa? Naomba haya machaguo nimekuachia hapa uyafanyie kazi. Sitaki mambo mengine hapa.
Sawa sawa madam. Hivi sasa ndo vitu vyangu. Yaani siku akijichanganya hapa kaja na majasho anaomba bafu akaoge. Nampiga hiyo chabo moja ninayo inataka binokra chabo. Alafu ule mlango unaonekana umefungua, lakini nije niupanulie sehemu ya binokra nikipiga hivi vitu vyote. Alafu itakuwa Bright ndo aliyefikisha hizi taarifa. Sasa atanijua. Mimi sina nguvu ya kupigana naye. Nguvu zangu ni chabo. Mke wake atanikoma. Chabo. Yaani akikaa vibaya chabo chabo chabo.
Baba, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai, mfalme wa amani, ninakushukuru Mungu kwa wema wako na fadhili zako Bwana Yesu Kristo, maana umenipa nguvu na mamlaka ya kufika juu ya malango haya. Bwana Yesu Kristo, kilichonileta hapa ni kuamuru na kufukuza kila mipango ya adui iliyoko juu ya malango haya, iliyoko juu ya hiki chumba, nami nasimama kinyume katika jina la Yesu, maana umetupa mamlaka na nguvu ya kukanyaga nge na nyoka. Kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai, ninaharibu na kuvunja kila mipango yote, ikanyamaze kimya kwa jina la Yesu. Nami naapisha kwa moto yule pepo aletaye ndoto chafu, aletaye ndoto mbaya kwa ajili ya mtu huyu, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai, nasimama kinyume na ila zake zote, ninamwapisha kwa moto, ninamwapisha kwa moto, namlipua kwa jina la Yesu, napiga kwa nyundo ya moto katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Simama Yesu Kristo juu ya malango haya. Ulitupa mamlaka ya kushika watu ili wapate afya na nguvu, Bwana Yesu Kristo. Nami namweka mtu huyu mbele za macho yako Bwana, onekana juu yake Yesu Kristo. Zile ndoto mbaya anazoziota yule ni shetani, ni pepo aletaye ndoto chafu, kwa jina la Yesu Kristo ninazikamata kwa moto, ninaziharibu kwa jina la Yesu, ninaziteketeza kwa moto, ninaziapisha, ninaziapisha, ninaziapisha kwa moto, ninazilipua kwa moto kwa jina la Yesu Kristo, kwa damu ya Yesu Kristo ninaharibu kila mipango ya mkuu wa giza, mkuu wa anga, kwa jina la Yesu Kristo ninamteka nyara, ninamteka kwa jina la Yesu, ninamwapisha, ninamwapisha, ninapiga kwa moto. Yesu, onekana juu yake, mlinde, mponye awe mzima wa afya njema. Roho Mtakatifu, ninaamini ya kuwa Mungu utaonekana nawe utasimama. Kila aina mamlaka ya nguvu za giza, kila aina mamlaka ya shetani aliyosimika katika malango haya, aliyosimika katika nyumba hii, aliyosimika juu ya mwili wake, aliyosimika juu ya chumba hiki, kwa jina la Yesu Kristo ninang'oa na kuharibu, ninateketeza kwa moto, ninapanda nguvu ya Mungu, ninapanda nguvu ya Roho Mtakatifu ikaonekane juu ya chumba hiki, ikaonekane juu ya malango haya Bwana. Roho Mtakatifu, simama, mwana wa Mungu aliye hai. Ninaamini ya kwamba wewe Bwana utasimama na utaonekana juu yake na utamweka kuwa huru. Ni katika jina la Yesu Kristo uliye Bwana Mwokozi na maisha yetu. Amen.
Amen.
Naomba ukae sasa hapo kwanza.
Bwana mchungaji, sisi tunashukuru sana. Tunashukuru kwa kuitikia wito na pia tunashukuru kwa huduma nzuri ambayo umeionyesha hapa. Maana ndo lilikuwa ombi kubwa sana kutoka kwa rafiki yangu na ndo shida kubwa sana ambayo alikuwa akihitaji kwa muda mrefu. Ila tunashukuru, hatuna cha kukulipa mchungaji, ila tunashukuru tu kwa kile ambacho umeweza kukitenda siku ya leo, kwa fadhila zako na kwa moyo wako ambao umeweza kuonyesha hapa. Kwa hiyo sisi tunashukuru sana.
Sawa.
Na mimi nashukuruni sana kwa kunikaribisha. Ila kabla sijaendelea sana, kwa naomba niwatie neno moja hapa. Ngoja niwape neno moja hapa ambalo ni neno lenye usalama kwenu wote. Sawa? Ukisoma Mathayo 7 ule mstari wa 7, neno la Mungu linasema kwamba ombeni nanyi mtapewa, tafuteni nanyi mtaona, bisheni nanyi mtafunguliwa. Kwa maana kila aombaye hupokea, naye atafutaye huona, naye abishaye atafunguliwa. Maana yake ni kwamba kwa shida ulionayo, matatizo ulionayo, ukiomba kwa Mungu atakusikia. Ukibisha hodi kwa Mungu atakufungulia. Utakuwa wake naye atakuwa kwako. Kwa hiyo nilikuwa nahitaji ndugu yangu umtafute Mungu, uombe kila wakati, unapotaka kulala, unapotaka kwenda kazini, au popote pale unapotaka kwenda, umshirikishe Mungu. Mungu ni mwaminifu kwa ahadi zake. Akiahidi atatenda, atatenda kweli. Wala hajawahi kuacha kutenda kile alichokiahidi. Kwa haya maneno machache ya kuwatia moyo, niwashukuru sana. Mimi ni waagi, niondoke niende nyumbani, ila zingatieni kile ambacho nimewahusia.
Warioba. Warioba. Vipi leo huendi kazini?
Kwani kumekucha?
Mapema. Jua limeshawaka na kuwaka.
Kumbe nimechelewa. Nimelala usingizi wa ajabu hadi nimepitiliza.
Zamu yako.
Vipi ndoto? Hujaota leo?
Mimi upande wangu sijaota. Nimelala vizuri kabisa na nimeamka vizuri. Inavyoonekana mchungaji amefanya kazi. Yaani ile mindoto ya ajabu ajabu yote kwisha. Unaona? Kitu kingine, yaani katika siku zote nilizoamka nimechangamka. Ni leo.
Usiniambie.
Nimechangamka sana kuliko siku zingine. Sio nimekutangulia hata kuamka leo. Mimi ndo kuaga wa mwisho, lakini leo wewe ndo wa mwisho.
Mimi mwenyewe nashangaa. Usiniambie, mimi mwenyewe najiuliza leo umewahi kuniamsha?
Mchungaji kafanya kazi. Ile mindoto yote ya ajabu ajabu kwisha. Sasa hivi nimelala vizuri.
Acha basi.
Yaani usingizi mzuri sana.
Usiniambie.
Yaani yale mandoto ya kushtuka shtuka usiku. Sasa mimi natangulia.
Unatangulia job?
Ngoja niingie.
Hamna noma. Ngoja na mimi nijiandae. Nakuja.
Haya.
Amani, labda mnaweza kuwa mmekutana na mtu ambaye amebeba kuna katenga fulani hivi kana miswaki, wembe, sindano, na begi la rangi ya kaki.
Hamna kaka, hatujakutana na mtu huku.
Kwani nyie mmetokea njia gani? Hii hapa au hii?
Ah, tumetokea hii njia hii.
Basi sawa. Sawa, nashukuru.
Usiniambie nguvu ya mchungaji imefanya umemaliza biashara yote siku ya leo.
Tunaishi mle ndani kwenye chumba kimoja. Alafu sote ni watoto wa kiume. Ukizingatia mwenzangu kaisha ingia kwenye mahusiano.
Ungepita kule madukani ukachukua bidhaa zingine. Sio mpaka unisubiri mimi nikakununulie.
Nitaka kukwambia Nyika ana matatizo.
Ana matatizo?
Hivi ni wapi utakuwa unajua kuna mtaalamu ambaye ni mzuri kwenye ramli?
Kwa nikaona ni vema na mimi nitafute chumba changu ili nimpe uhuru. Tusisubiri mpaka tukwazane, tuchukiane ndo nikumbuke kutafuta chumba.
Nyika, si unajua ninavyokupenda. Ukipata tatizo ni kama nimepatwa mimi. Kwa hiyo naomba uniweke wazi, usinifiche chochote.
Sasa kama hujajua matatizo umeshtuka hivi. Je, ukijua matatizo si ndio utazimia hapa?
Kunywa. Nakwambia utakipenda.
Niko naanza kunywa. Unaiona kabisa kwamba ni tamu, lakini baadaye unakuja uchungu uchungu.
Kauli yako, matendo yako yanamaanisha hauna jema, na ndo maana majanga kwako hayakuishi kila muda. Kauli yako, matendo yako yanamaanisha hauna jema, na ndo maana majanga kwako hayakuishi kila muda. Unazalau wazee wewe, unazalau asili yako, unavyojikweza unajiona nunda, huo mdomo utaponza kichwa.